Kafanana na wewe.
Wapi? Angalia pua hiyo.
Baada ya tamko la Bwana Faisal na aibu kubwa ya sherehe, Imran alijikuta katika hali mbaya zaidi maishani mwake. Alikuwa na saa 24 za kufanya uamuzi ambao angeamua hatima yake na ya familia yake mpya. Alikimbia kumfuata Salma ambaye alikuwa ametoweka kwa hofu. Imran alimfuatilia Salma hadi nyumbani kwao, lakini kwa siri sana, akimkuta akiwa amejifungia ndani na akilia bila kustarehe. Salma alihisi kusalitiwa na Humaira alijilaumu kwa kufuata ushauri wake wa kijinga. Imran, nisamehe. Nilidhani ninafanya jambo sahihi kwa ajili ya urithi wako. Nilisahau jinsi Humaira alivyo mjanja na katili. Salma alilia huku akisisitiza tumbo lake. Imran alimkumbatia kwa nguvu. Ah, hapana mke wangu, huwezi kujilaumu. Humaira alikuwa na mpango wake wa kipekee. Upendo wetu ndio unaojaribiwa sasa, si akili yako. Imran alihakikisha Salma kwamba hataacha mtoto wao kwa sababu ya pesa na kwamba atapata njia ya kuwalinda. Imran alijua wazi kwamba hawezi kupoteza urithi wake tu, kwani rasilimali hizo zote zilikuwa zimefungiwa na bado zilikuwa zikiendesha maisha ya Humaira. Alihitaji muda wa kuanza biashara yake mpya au kutafuta njia ya kisheria. Alikwenda kwa Bwana Faisal akiwa na masharti yake. Sharti la kwanza, kukataa talaka. Baba, sikubali kumwacha Salma na sitakubali kumpoteza mtoto wangu. Na sharti la pili, ombi la muda. Na naomba mpe Humaira talaka ya kwanza, lakini nipe muda wa miaka 2 na nipe kiasi kidogo cha rasilimali kuanzisha biashara yangu mwenyewe ili niweze kujisimamia, na nitakubali kufanya kazi bila jina la Faisal. Mpe Humaira haki zake zote za kisheria kutoka kwenye mkataba. Lakini Bwana Faisal alikataa kata kata. Unataka tuache sheria kwa ajili ya mwanamke huyo? Ndiyo, unampa Humaira talaka, lakini Salma ni lazima atoweke. Mtoto huyu anapaswa kuzaliwa bila jina la Faisal, au atafanya urithi wetu wote kuwa mgogoro. Wakati huo mama yake Imran, Bi Khadija, alipiga simu. Siku zote Bi Khadija alikuwa akimpendelea Humaira, lakini alishtushwa na ukatili na ukali wa mpango wa Humaira wa kumtumia mjukuu wake kama chambo cha biashara. Mwanangu, sioni jinsi unavyoweza kuishi bila urithi wetu, lakini pia siwezi kuvumilia mtoto wa damu yangu akiteseka. Fanya hivi, mpe Humaira talaka na malipo anayotaka ili tu aondoke kesi zake za kisheria. Kisha nenda na Salma na mtoto wako nje ya nchi, ambapo jina la Faisal halitawaathiri. Nitakupa mtaji wa siri kidogo nilioweka akiba na nitakusaidia kutoka hapa. Imran aliona mwanga wa mwisho wa tumaini. Kwa msaada wa mama yake, angeweza kumpa Humaira kile anachotaka, talaka ya malipo, na kumwondoa Salma nje ya uwezo wa Bwana Faisal na Humaira. Aliamua kwa haraka sana, talaka kwa Humaira na safari ya siri kwa Salma. Imran anachagua kuachana na Humaira ili kumlinda Salma na mtoto wake. Akiwa na siku moja tu ya kufanya maamuzi, Imran alichagua upendo na uhuru. Alikubali masharti ya Bi Khadija kumpa Humaira talaka na malipo yake yote ya mkataba, na kisha kutoroka na Salma na mtoto wake anayekuja. Imran alifanya kazi haraka na kwa siri, akitumia akiba kidogo aliyokuwa nayo na msaada wa mtaji wa siri kutoka kwa mama yake Bi Khadija, ambaye sasa alikuwa mshirika wake asiyetarajiwa.
Imran alimwita wakili wake na kumtuma kwa Humaira na makubaliano rasmi ya talaka. Alikubali kumpa Humaira sehemu ya hisa zake za kwanza na kiasi kikubwa cha pesa kama malipo ya kuvunja mkataba. Humaira alipokea habari hizo kwa tabasamu kubwa la ushindi. Alikuwa amepata talaka na malipo makubwa, akionekana kama mwanamke aliyedhulumiwa ambaye alipata haki yake. Hata hivyo, hakujua kwamba alikuwa amepoteza lengo lake kuu ambalo lilikuwa ni kumtenga Humaira na Imrani na Salma kwa nguvu zake. Humaira alikubali talaka na malipo, akiamini kuwa kwa kufanya hivyo alikuwa amemwangusha Imrani kifedha na kumwondoa Salma kutoka kwenye maisha yao. Hakujua kuwa alikuwa amemfanya Imrani awe huru kutoka kwa mnyororo wa familia. Imran alijua kwamba yeye na Salma hawakuwa salama jijini. Bwana Faisal angeweza kutumia ushawishi wake kumnyang'anya mtoto mara tu anapozaliwa, akitumia sheria za urithi. Kwa msaada wa Bi Khadija, Imran alipata hati za kusafiria haraka na visa za siri za wao kuondoka nchini. Walichagua taifa lililo mbali ambalo Imran alijua lina mfumo wa biashara huru na halitaathiriwa na ushawishi wa familia ya Faisali. Alifunga akaunti zake zote za siri na benki, akibadilisha pesa zake zote kuwa mtaji wa kuanzisha biashara nje ya nchi. Pia kabla ya kuondoka, Imran alikwenda kwa Mzee Juma na Bi Asha, wazazi wa Salma. Aliwaahidi kuwa atawawekea kiasi cha pesa cha kutosha kwa maisha yao yote na kuwatumia pesa kila mwezi. Nitaondoka na Salma. Nampenda mke wangu na siwezi kumwachia adui zetu. Tutaanza upya. Tafadhali mbariki mtoto wetu na muwe salama. Imran aliwaambia wazazi wa Salma kwa machozi, akiwaaga kwa upendo mkuu. Siku iliyofuata baada ya kutia saini hati za talaka na Humaira, Imran alimchukua Salma kwa siri. Usiku wa manane, walielekea uwanja wa ndege wa siri, wakiacha nyuma maisha ya kifahari, urithi na vita vya familia. Imran na Salma walitoka katika kijiji kidogo lenye utulivu la kigeni, mbali na ushawishi wa familia ya Faisal. Walipoteza utajiri wa haraka, lakini walipata kitu cha thamani zaidi: uhuru, amani na nafasi ya kuanzisha maisha yao wenyewe yaliyojaa upendo wa kweli. Hawakuishi tena katika majumba ya kifahari. Walipanga nyumba ndogo ya kawaida na kuanzisha maisha rahisi, wakitumia mtaji kidogo uliotolewa na Bi Khadija. Imran alitumia ujuzi wake wa kibiashara, lakini sasa alifanya kazi kwa unyenyekevu. Alianzisha kampuni ndogo ya uagizaji na usambazishaji wa bidhaa za kilimo kutoka Afrika. Aliendesha biashara yake kwa uaminifu, bila mikataba mikubwa ya kifamilia. Salma alifurahia maisha yake mapya ya utulivu. Alijisajili chuo kikuu cha eneo hilo kuendelea na masomo yake na akajifungua mtoto wa kiume mwenye afya. Walimwita Faris, yaani mwenye msimamo. Kuzaliwa kwa Farisi kulileta furaha, tena furaha kubwa sana. Farisi alikuwa mrithi wao ambaye alizaliwa huru kutokana na laana ya urithi wa Faisal. Na katika maisha yao haya mapya, ugumu wa kiuchumi unafanya Imran na Salma wawe karibu zaidi. Walipika pamoja, walifanya kazi pamoja na walishiriki katika malezi ya mtoto wao. Imran hakuwa tena mfungwa wa kanuni za Bi Khadija. Alikuwa baba na mume mwenye furaha, mwenye biashara inayokuwa polepole, iliyojengwa juu ya misingi yake mwenyewe. Mke wangu, ninapenda maisha haya zaidi kuliko jumba la kifahari. Hapa sisi ni Imran na Salma, si bwana na Bi Faisal bwana.
Na nimekuwa huru kwa sababu yako, Imran alimwambia Salma mara kwa mara huku akitabasamu. Bi Khadija alibaki akimsaidia Imran kwa siri, akimtumia pesa kidogo kidogo kila mwezi, akifanya kama mfuko wa dharura wa mtoto wake na mjukuu wake. Hakutaka Bi Khadija au Bwana Faisal kujua eneo lao halisi. Kwa upande wa Humaira na familia ya Faisal, walidhani kwamba Imran ameanguka katika umasikini na kwamba Salma alikuwa chanzo cha anguko lake. Humaira alisherehekea talaka yake akifikiri alikuwa ameshinda. Hakuna hata mmoja wao alijua kwamba Imran na Salma walikuwa tajiri kwa upendo na amani kuliko wakati wowote walipoishi chini ya jina la Faisal. Walikuwa wamefanikiwa kutoroka mtego wa urithi na walikuwa wamepata maisha mapya yaliyojaa matumaini. Baada ya kutoroka kwa Imran na Salma, Humaira alisherehekea kwa kificho. Alikuwa amepata talaka, malipo makubwa ya mkataba, na alifikiri alikuwa amemwangusha Imran. Aliamini kuwa Imran atarudi akiwa amevunjika moyo na masikini. Hata hivyo, utulivu wa mshindi haukudumu kwa muda mrefu. Kijamii, Humaira alionekana kama mwanamke aliyedhulumiwa ambaye alipata haki yake. Alirudisha mamlaka yake katika biashara za familia yake na akaishi maisha ya kifahari kwa kutumia malipo ya talaka. Lakini ndani ya moyo wake alikosa furaha. Lengo lake lilikuwa kumpata Imran, si mali yake. Alitumia muda wake mwingi akisubiri simu ya Imran, akitarajia kusikia sauti yake ikilia na kuomba msamaha, akisisitiza kuwa amemwacha Salma. Wakati mwezi mmoja, kisha miezi 6, na hatimaye mwaka mmoja ulipita bila habari yoyote kutoka kwa Imran. Wasiwasi wake uligeuka kuwa hasira na utambuzi mbaya. Humaira alimwendea Bi Khadija ambaye alikuwa baridi kwake baada ya mpango wake wa kikatili wa kumtumia mjukuu wake. Mama, Imran amerudi nyuma ha? Au bado yuko na yule mwanamke? Humaira aliuliza kwa hamaki. Bi Khadija alimtazama Humaira kwa dharau. Mwanangu amerudisha amani yake. Aliacha mali zetu zote za kifamilia, lakini alichukua upendo wa kweli. Yeye ni huru sasa, hupaswi tena kumtafuta Humaira. Maneno hayo yalimpiga Humaira kama mjeledi. Alitambua ukweli mchungu. Kitu cha kwanza alitambua uhuru wa Imran. Kwa kutoa talaka na malipo, hakumnyang'anya Imran. Badala yake alimwachilia huru kutoka kwenye udhibiti wa familia yake. Kitu cha pili ni upendo wa kweli. Imran alikuwa amechagua upendo wa familia mpya juu ya urithi wote wa milioni, jambo ambalo Humaira hakuweza kufikiri linawezekana. Alikuwa na hakika kwamba bila rasilimali Imran angerejea. Humaira aliona kwamba wakati yeye alikuwa akishikilia malipo na hadhi, Imran alikuwa ameshinda maisha na furaha. Alishinda vita vya malipo na talaka, lakini alipoteza vita vya upendo na amani. Nilifanya kila kitu, nilitumia pesa, nilifanya unafiki, nilipanga mtego wa mimba, na bado alichagua yule msichana wa kimasikini. Humaira alijisemea kwa hasira na machozi. Humaira alibaki na utajiri wake wote, lakini alikuwa mpweke na mwenye hasira. Maisha yake yaliendelea kuwa maonyesho ya anasa na mafanikio, lakini ndani yake alijua kwamba alikuwa amepoteza mume pekee aliyemtamani. Miaka miwili ilipita. Biashara ndogo ya Imran nchi za nje ilikuwa na kuwa kampuni imara, ikijenga sifa ya kulingana na uaminifu na ubora, akiwa amejenga utajiri wake mwenyewe na kuunda msingi salama kwa ajili ya Salma na mtoto wao Farisi. Imran aliona ni wakati wa muafaka wa kurejea nchini na kurejesha hadhi yake iliyoporwa, si kwa utajiri wa Faisal bali kwa mafanikio yake mwenyewe.
Imran alirejea nchini peke yake mwanzoni, akimwacha Salma na Farisi wakiwa salama katika nchi ya kigeni. Alikuwa amebadilika, alikuwa mkomavu, mwenye busara na mwenye uzoefu wa maisha halisi. Alimwendea Bwana Faisal na Bi Khadija. Alikataa kusema chochote kuhusu Salma au Farisi. Baba, nimerudi. Sijaomba urithi wako. Nimekuja kuonyesha kwamba ninaweza kujenga jina langu mwenyewe, Imran alisema. Alifichua karatasi za biashara yake mpya. Alikuwa amekusanya mamilioni kupitia juhudi zake binafsi. Bwana Faisal alishangazwa na mafanikio ya mwanaye. Hakuamini kwamba mtu anayepaswa kuwa masikini angeweza kufanya mengi bila msaada wa jina la Faisal. Lakini kwa Bi Khadija alifurahi mno, akijua kwamba maisha ya mwanaye yalikuwa yamefanikiwa kwa upendo na biashara. Humaira aliposikia habari za kurejea kwa Imran, alihisi mchanganyiko wa hasira na matumaini. Alidhani Imran angerejea kwake baada ya kuona kwamba Salma alikuwa chanzo cha ugumu wa kiuchumi. Alikwenda kwenye nyumba ya kifahari ambayo sasa Imran alikuwa amenunua kwa pesa zake mwenyewe. Alitarajia kumkuta amejinamia, lakini badala yake alimkuta akiwa amekaa kwa utulivu. Imran, nimejua utarudi. Nimefurahi kuona una afya. Sasa tunaweza kurekebisha mambo yote. Unaweza kurudi katika kampuni ya baba na nina uhakika unaweza kumwacha Salma. Sasa baada ya kuona jinsi maisha ya umaskini yalivyo magumu, si eti? Imran alitabasamu kwa utulivu. Humaira, umekosea. Sijarudi kwa sababu nimevunjika moyo na umaskini. Nimerejea kwa sababu nina urithi wangu mpya uliojengwa kwa nguvu zangu, na nimekuwa huru kutoka kwenye kivuli cha baba yangu. Imran alitoa picha chache za Farisi na Salma. Huyu ni Faris, mtoto wangu, na Salma ndiye mke wangu na mpenzi wa maisha yangu. Niliacha utajiri wa familia ya Faisal kwa ajili ya hawa wawili. Sikukuacha kwa sababu ya Salma. Nilikupa talaka kwa sababu nilikuona wewe kama sumu ya maisha yangu, na nilihitaji kuachiliwa huru. Asante kwa kukubali talaka hiyo. Ulinipa uhuru, Humaira. Humaira alishtuka sana. Alikuwa amefanya kila kitu ili kumshinda Salma, lakini mwisho wa hadithi alikuwa amempoteza Imran milele. Alipoteza urithi na upendo. Imran alikuwa ameshinda. Aliondoka kwenye ndoa ya kibiashara, akajenga utajiri wake mwenyewe na akahifadhi familia yake ya kweli. Baada ya kurejea kwa Imran na uthibitisho wa mafanikio yake bila kutegemea urithi wa Faisal, kila mwanachama wa familia alilazimika kukabiliana na matokeo ya vitendo vyao. Humaira alibaki na utajiri wake wote, akionekana kama mwanamke aliyefanikiwa kibiashara na kifedha, lakini maisha yake yalikuwa yamejaa upweke na uchungu. Aligundua kwamba pesa na hadhi haviwezi kununua upendo wa kweli. Alikosa utulivu na urafiki ambao aliona kwenye uso wa Imran na Salma. Alijaribu kurejea kwenye mahusiano mapya, lakini hakuna mwanaume aliyekuwa na dhati kama Imran. Humaira alibaki mjane mwenye utajiri. Alitumia maisha yake kufanya kazi na kusafiri, akijaribu kusahau. Hakuwahi kumpenda Imran kwa kina cha roho, lakini alimpenda sana kiasi cha kutaka kumiliki kila kitu alichokuwa nacho, hata upendo wake wa kweli. Kushindwa kwake kumpoteza ndio ulikuwa adhabu yake kuu. Bwana Faisal alijifunza somo la gharama kubwa. Aliona jinsi uamuzi wake wa kumweka mtoto wake katika ndoa ya kibiashara ulivyokaribia kumwangamiza Imran. Alianza kumheshimu Imran kwa ujasiri wake wa kuacha mamilioni kwa ajili ya kanuni zake.
Ingawa hakukubali ndoa na Salma hadharani, alilegeza sheria za kampuni na kumkaribisha Imran kama mshirika huru wa biashara, akitambua kwamba mwanaye sasa alikuwa mshindani mwenye nguvu. Bwana Faisal alijifunza kwamba thamani ya urithi inapaswa kupimwa kwa maadili, si tu kwa pesa. Lakini Bi Khadija alipata amani ya kweli. Alijua kwamba mwanaye alikuwa na furaha na salama. Baada ya muda, alikubali siri ya Imran na akajifunza kumwona Salma kama mke wa kweli wa mwanaye. Alianza kuwasiliana na Salma kwa siri, akipokea picha za mjukuu wake Farisi na akifurahia ukuaji wake. Kwa Bi Khadija, Farisi alikuwa ndiye mrithi wake halisi, si kwa mali, bali kwa damu na furaha. Imran alimrudisha Salma na Farisi nchini, akijenga nyumba mpya isiyokuwa na kivuli cha familia ya Faisal. Aliendelea na biashara yake mpya, akiishi na upendo wa kweli na amani. Asante kwa kusikiliza simulizi hii tamu ya mapenzi na maisha. Tafadhali, kama umeipenda simulizi hii, usisahau kusubscribe ili uendelee kupata simulizi bora zaidi. Asante.